Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni maandamano dhidi ya Benjamin Netanyahu nchini Israel. Maandamano hayo yamekuwa ya vurugu. Maandamano ya kumpinga Benjamin Netanyahu yameonekana kuwa na ghasia. Ni Pars Today. Pars Today News Agency wanatuhabarisha kwamba maandamano ya kupinga baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu huko Tel Aviv yamegeuka na kuwa ghasia na vurugu kali. Kwa mujibu wa shirika la habari la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, IRNA News Agency, walowezi wa utawala wa Kizayuni wamekusanyika mbele ya makazi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu usiku wa kuamkia jana, wakitaka wafungwa waachiliwe huru mara moja na kutiwa saini makubaliano ya mara moja ya usitishaji vita na harakati ya mkawama Hamas wa Palestina, Hamas walioko katika ukanda wa Gaza. Hao ni Waisraeli. Ni maandamano yanayozidi kupamba moto. Waisraeli wamekusanyika kwenye nyumba ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu wakimtaka awaachilie wafungwa. Hao wafungwa ni wafungwa wa Kipalestina walioko katika jela za Israeli. Na hao Waisraeli wanataka wafungwa hao waachiliwe. Wafungwa hao wakishaachiliwa, basi Hamas nayo itawaachilia mateka wa Israeli inaowashikilia. Na hapo vita itapata ahueni, vita itapungua makali kama sio kuisha kabisa. Ndiyo lengo la hao raia wa Israeli wanaoandamana mbele ya nyumba ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli. Familia za mateka wa utawala huo pia zimepiga kambi, zimesimama imara, zinaizunguka, zinamzingira Itamar Ben-Gvir. Huyu Itamar Ben-Gvir ni waziri wa usalama wa ndani wa utawala haramu wa Israeli, hali ambayo imegeuka kuwa ghasia na vurugu. Huyu Itamar Ben-Gvir taarifa zake tunazifahamu. Ndo huyo huyo aliyetoa taarifa kwamba Iran ilipoishambulia Israeli ilisababisha madhara makubwa. Anaitwa Itamar Ben-Gvir. Naye yuko kwenye kasheshe, naye anapambana na Waisraeli wenzake, wanamtaka naye achukue hatua. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mazungumzo kuhusu usitishaji vita kati ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina, yaani Hamas, na utawala haramu wa Kizayuni yamekwama, ambapo mapendekezo yaliyopendekezwa hayajafikiwa na pande zote mbili zinazohusika katika mgogoro huo. Kukwama kwa mazungumzo na kutofikiwa tija ni kwa maslahi ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala huo haramu wa Kizayuni, ambaye anataka kurefushwa vita kwa kuhofia kesi na kufunguliwa mashtaka dhidi yake kuhusiana na mauaji ya halaiki anayoyaendeleza huko Gaza. Ni kwa matakwa ya Netanyahu, ndio maana hataki kumaliza vita, mbali na shinikizo kubwa analolipata kimataifa. Mataifa mengi sana yanampinga Netanyahu, mbali na shinikizo kubwa analolipata katika nchi yake. Kwa mfano, tumeona wananchi wa Israeli wakiandamana mbele ya nyumba yake kumtaka amalize vita, lakini yeye hataki. Ni kwa maslahi yake, yeye mwenyewe ndiye anayejua nini anachokifikiria Benjamin Netanyahu. Katika kivuli cha jinai zinazofanywa na utawala ghasibu wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, Hamas haitaki kufanya mazungumzo na wahalifu waliohusika na jinai hizo, na sasa Wanawashinikiza wapatanishi waushinikize utawala huo ili uainishe wakati maalum wa kuanza mazungumzo jadi au faili la mazungumzo hayo lifungwe kabisa. Ni tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Na kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi, utawala ghasibu wa Kizayuni ulianzisha mauaji makubwa ya umma katika ukanda wa Gaza dhidi ya watu wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina, huku kimya cha jumuiya ya kimataifa na taasisi za haki za binadamu kikiendelea kuonesha unafiki na undumila kuwili wa nchi hizo kuhusu jinai za utawala huo wa Israeli, hivyo kuupa kiburi cha kuendelea kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wasio na hatia na hasa wanawake na watoto huko Gaza. Ni katika hali hiyo ambapo makaburi ya halaiki yamegunduliwa huko, makaburi yaliyosheheni wa Palestina. Kaburi moja lina watu zaidi ya 200 limegunduliwa huko Gaza. Watu waliuawa wakinyofolewa viungo, watu waliuawa na kuzikwa wengine wakiwa hai. Ni kweli kabisa, hayo yanatokea, yanaendelea huko Gaza. Ni wakati huo ambapo Marekani, ni wakati huo ambapo bunge la Umoja wa Ulaya linaidhinisha tena misaada kwa nchi ya Israeli. Ni katika nyakati ambazo mtaalamu mmoja kutoka Umoja wa Mataifa ameitaka Israeli iwekewe vikwazo vya silaha na mafuta. Mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu anaitwa Francesca Albanese ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuweka vikwazo vya mafuta na silaha dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli unaoendeleza mauaji katika ukanda wa Gaza. Israeli inaendelea kuandamwa kila sehemu. Israeli inaendelea kuangaziwa toka pande zote za dunia. Ni katika nyakati ambazo Israeli inaendelea kufanya hivyo kwa msaada mkubwa wa Marekani inayotumia kura ya turufu kuilinda Israeli katika Umoja wa Mataifa. Ni afisa wanne wa Wizara ya Mambo ya Nje ya USA. Afisa wanne Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani naye amejiuzuru kupinga sera kuhusiana na vita vya Gaza. Kila sehemu watu wanaendelea kuandamana, kila sehemu watu wanaendelea kuipinga Marekani na Israeli. Na huyu ni msemaji wa kitengo cha Kiarabu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, amejiuzuru wadhifa wake kulalamikia na kupinga sera za serikali hiyo katika vita vya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.